Who are you? I'm the man who can give you the one thing you want. What's that? Time.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo nitakuwa na mtazamo wangu wa kwanza kabisa kuhusu movie yetu pendwa ya Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Na hii itakuwa ni breakdown bila kutoa siri ambazo zimetokea ndani ya movie, yani kwa lugha ya mashenzini tunaita non spoiler review. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza na kupata review za movie mbalimbali kutoka mbele. Yani movie ni movie ambayo utakiwa kuicompare na movie ya Ant-Man 1 pamoja na Ant-Man 2. Na naweza sema sasa katika hizi movie tatu za Ant-Man, hii movie ya Ant-Man and the Wasp: Quantumania ni movie bora zaidi kuliko Ant-Man zote mbili ambazo tumeziona hadi sasa. Yani hii movie ni kubwa zaidi kuliko Ant-Man 1 pamoja na Ant-Man 2. Na ni nzuri zaidi kuliko movie ya Thor 4 Love and Thunder. Ingawa sasa Rotten Tomato imeipa score mbaya sana hii movie, ila kiuhalisia hii movie ni bora zaidi kuliko movie nyingi za phase ya 4 ya MCU. Na kitu kikubwa sana ambacho kimebeba hii movie ni performance ya Jonathan Majors ambaye humu ndani sasa alikuwa anaigiza kama Kang the Conqueror. Na mchizi muda wote huo alikuwa anaishi ndani ya ulimwengu wa Quantum. Na ndani ya movie yetu sasa wataelezea kwa nini mchizi alikuwa ndani ya ulimwengu wa Quantum na kwa nini alikuwa na mpango wa kutoka. Na pia tutajua sababu kubwa kwa nini Janet Van Dyne alikuwa anaogopa sana kurudi ndani ya ulimwengu wa Quantum. Na hii kitu tuliiona katika trailer yetu pale alipojaribu kuizima hii satellite ambayo ilikuwa inatuma signal kutoka duniani kuelekea katika ulimwengu wa Quantum. Yani in short, Janet Van Dyne anamjua vizuri Kang the Conqueror. Na kumbuka sasa Janet Van Dyne aliishi ndani ya ulimwengu wa Quantum kwa muda wa miaka 30. Na swali linakuja sasa, je, Kang the Conqueror ni nani? Hii kitu itaelezea vizuri katika video nyingine kabisa baada ya kureview episode zote 6 za season ya kwanza ya Loki. Yani in short, Kang the Conqueror ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kutawala, na haiba yake ndani ya movie yetu ilikuwa inafanana sana na Genghis Khan kutoka Mongolian Empire, na vile vile speech zake nyingi sana zilikuwa zinafanana na Caesar kutoka Roman Empire. Na pia kama umecheki movie za Star Wars, humu ndani pia Kang the Conqueror alikuwa anafanana sana na haiba kama ya Darth Vader. Na kwa washikaji ambao hamjui vizuri Darth Vader, Darth Vader ni moja ya karakta muhimu sana katika ulimwengu wa Star Wars, na anaaminika sasa ni moja ya adui mkubwa zaidi katika ulimwengu wa Star Wars. Na utajiri mkubwa zaidi wa Kang the Conqueror ulikuwa ni muda, yani alikuwa na uwezo wa kusafiri kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine na kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine. Na hapa sasa ndo tunakuja kwenye idea ya Multiverse Saga. Na swali linakuja sasa, tushajua kuwa kama Kang the Conqueror anapenda kutawala, je, nini motivation yake ya kutaka kutawala? Na hii kitu sasa naweza sema ni kitu ambacho MCU hadi sasa wamefeli kimtindo. Kwa sababu binafsi wakati naingia ndani ya hii movie nilikuwa natarajia kuwa watatupa backstory ya Kang ni nani, katokea wapi na nini motivation yake. Na ndani ya movie yetu kuko kuna credit scene mbili ambazo hizi sasa siwezi kuzungumzia kwa sababu hii review ya sasa hivi ni non spoiler review. Ila nahisi sasa hizi credit scene mbili ni scene ambazo zitakuwa zianze mwanzo kwa ajili ya kumintroduce Kang the Conqueror. Na naweza sema sasa hizi scene mbili za mwisho ni scene muhimu sana katika ulimwengu wa MCU, na nadhani inaweza kutoa picha kubwa zaidi ndani ya awamu ya 5 pamoja na ya 6 za Multiverse Saga. Na naweza sema sasa MCU wamefanya kazi nzuri zaidi kumintroduce Thanos kuliko kazi waliofanya kumintroduce Kang the Conqueror. Na mtu wa pili sasa ambaye kaifanya hii movie kuwa nzuri na si mwingine ni Janet Van Dyne aka The Original Wasp. Kumbuka sasa Janet Van Dyne aliishi ndani ya ulimwengu wa Quantum kwa muda wa miaka 30. Kwa hiyo sasa alikuwa anaujua ulimwengu wa Quantum vizuri zaidi, na kiukweli alikuwa ameshine ndani ya hii movie. Na uhusiano wake sasa, yani uhusiano wa Janet Van Dyne pamoja na Kang the Conqueror ndio center katika story ya hii movie. Na kwa upande mwingine sasa hii movie ni kama movie ya MCU imekutana na ulimwengu wa Star Wars. Yani huko chini katika ulimwengu wa Quantum kuna jamii kabisa ambayo inafanana kabisa na jamii ambayo tumeiona katika ulimwengu wa Star Wars. Yani humo ndani kuna binadamu, kuna vibwengo, kuna maroboti, kuna matajiri, kuna maskini na wadudu mbalimbali, na wote sasa walikuwa wanaishi kwa pamoja na kila mmoja alikuwa anajaribu kusurvive. Na hivi vitu sasa vilianza kubadilika baada ya Kang the Conqueror kuingia katika ulimwengu wa Quantum. Yani in short sasa baada ya Kang the Conqueror kuingia ndani ya ulimwengu wa Quantum na kushindwa kutoka, alijaribu kutawala.
Na hii kitu sasa ilisababisha viumbe mbalimbali ndani ya ulimwengu wa Quantum kuungana nguvu kwa ajili ya kupambana na Kang the Conqueror. Na histori nzima sasa ni kama story ya Star Wars. Yaani ukicheki movie za Star Wars ni kuwa viumbe mbalimbali ndani ya galaxy wanaungana kwa ajili ya kupambana na Empire, aka Galactic Empire, ambapo mundani sasa mmoja wa kiongozi wao alikuwa si mwingine ni Darth Vader, ambaye ndani ya movie yetu sasa Darth Vader ni kama Kang the Conqueror. Na kuna baadhi ya watu sasa hawakupenda hii kitu kwa sababu walikuwa wanahisi Disney wanaamua kukopi ulimwengu wa Star Wars na kuingiza moja kwa moja katika ulimwengu wa MCU. Yaani MCU kama MCU inakosa ile ladha yake ambayo ilikuwepo ndani ya phase ya kwanza, phase ya pili pamoja na phase ya tatu. Kwa upande mwingine hii movie inahusu familia, yani Scott Lang aka Ant-Man pamoja na mwanae Cassie Lang, na kwa upande mwingine Hope Van Dyne aka Wasp pamoja na baba yake Hank Pym aka Original Ant-Man pamoja na Janet Van Dyne aka Original Wasp. Na kama ulicheki trailer yetu, sababu kubwa ya Hope Van Dyne kuingia ndani ya ulimwengu wa Quantum ni kwa sababu baba yake Hank Pym pamoja na mama yake Janet Van Dyne walisombwa na mtambo kutoka duniani kuingia moja kwa moja ndani ya ulimwengu wa Quantum. Na kwa upande mwingine sasa Scott Lang alikuwa hana mpango kabisa wa kuingia ndani ya ulimwengu wa Quantum hadi pale mwanae Scott Lang aliposombwa na kuingia ndani ya ulimwengu wa Quantum. Na hii movie vile vile ilikuwa imebase kwenye sacrifice. Yani kama tunavyoona hapa Scott Lang aliamua kujisacrifice mwili wake na maisha yake kwa ajili ya mwanae Scott Lang. Na vile vile kuna scene hapa tulimuona Hope Van Dyne alijaribu kumuokoa Scott Lang, na hii kitu pia ilikuwa ni bonge moja la sacrifice. Na naweza sema sasa ndani ya hii movie Hope Van Dyne kaplay part kubwa sana inapokuja swali la kujisacrifice kwa ajili ya watu anaowapenda. Na vile vile pia Hank Pym aka Original Ant-Man humu ndani kaplay part kubwa sana katika mpambano dhidi ya Kang the Conqueror. Hii kitu kwa sasa siwezi kuizungumzia, ila tutaizungumzia pale nitakapotoa full breakdown ya review ya movie yetu pendwa ya Quantumania. Na kwa upande mwingine Cassie Lang kama nilivyosema, like father like daughter, na humu ndani pia kaplay part nzuri, na naweza sema sasa in the future Cassie Lang atakuwa part kubwa na muhimu sana ndani ya kikundi cha Young Avengers. Ila pia kwa upande mwingine hii movie kuna baadhi ya watu hawatoipenda kwa sababu humu ndani kuna elementi fulani hivi za MCU. Yaani ile idea kwa kila mwanamke unayomuona humu ndani ni mkakamavu na shupavu kuliko wanaume wanaowazunguka. Na hii kitu sasa tutaiona ndani ya familia ya Scott Lang, na vile vile tutaiona katika jamii ambayo ilikuwa inaishi ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na hapo sasa ndo tunakuja katika zile elementi za movie yetu ya Mad Max. Yaani ndani ya movie yetu ya Quantumania kuna karakta moja hivi kunafanana sana na karakta ya Furiosa ambayo tumeiona ndani ya movie ya Mad Max Fury Road. Na hii issue sasa ya MCU ni issue ambayo itabidi Marvel waanze kuisolve kuanzia phase ya 5 na kuendelea, kwa sababu kiukweli sasa phase ya 4 ilikuwa na issue nyingi sana za MCU. Na pia inasemekana hii movie ilikuwa na mwisho wa aina mbili, na hizi aina mbili za mwisho tutazidiscuss katika full breakdown. Na naweza sema sasa ingawa Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness ilijaribu kuintroduce ulimwengu wa Multiverse, ila naweza sema hii movie yetu ya Ant-Man and the Wasp Quantumania ni kama episode ya kwanza kabisa ambayo inatuelezea vizuri ulimwengu mzima wa Multiverse Saga. Yani hii movie ya Quantumania naweza sema ni kama Marvel hivi wamekupa chakula ila hujashiba, yani bado kuna kiu kubwa sana ya kujua kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Na kama ulicheki season ya kwanza ya Loki, humu ndani tulipata idea kidogo kuhusu Kang the Conqueror kupitia variant nyingine kabisa ya Nathaniel Richards inayoitwa He Who Remains. Na nadhani sasa Loki season 2 itasolve matatizo yote ambayo tumeona ndani ya movie yetu ya Ant-Man and the Wasp Quantumania. Yaani kama nilivyosema mwanzo, hii movie yetu ya Quantumania imejaribu kumintroduce Kang the Conqueror, ila bado hatujapata picha kubwa kuhusu Kang the Conqueror, yani motivation yake, yeye ni nani na nini hasa anachokitafuta. Na naweza sema sasa TV show ya Loki ni muhimu sana katika kujua drama nzima za Multiverse Saga.
Then who created the TVA?
You really don't remember him?
This isn't about protecting the TVA at all.
Na kwa wale washikaji sasa ambao wanapenda sayansi, movie yetu ina mambo mengi sana ya kisayansi, especially vitu vya kiquantum pamoja na ulimwengu mzima wa kifizikia. Humo ndani sasa kuna issue za probability, mambo ya Schrodinger equation na issue kibao za hesabu pamoja na chemistry. Na wale washikaji sasa ambao walicheki TV show moja vya Kijerumani inaitwa Dark watapenda sana hizi elements za kisayansi ambazo ziko ndani ya movie yetu ya Quantumania.
Na kwa ujumla movie ilikuwa vizuri na naipa alama 9 juu ya 10. Na baadaye sasa nitaenda kuicheki movie yetu kwa mara ya pili ili kujua vitu gani hasa ambavyo nimevimisi na ili niweze kukupa full review ya movie yetu pendwa hii ya Quantumania. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wetu pendwa Vibandaumiza, stay tuned.